Bwana Janjaro, hebu tunataka utupe maelezo mazuri ambayo ni ya kiundani zaidi. Ni kwa nini ulifika hatua mpaka ukamjeruhi kijana kwa risasi, na tunasikia kwamba sio kijana mmoja tu, walikuwa watatu. Mwingine ukamjeruhi risasi ya mguu, mwingine alikimbia akapitiliza na geti. Hii imeingia nganaje ndugu yangu hapa? Hebu tupe taarifa nzuri ambazo zinaweza zikawaelesha wanajamii wakakuelewa.
Mheshimiwa, kama nilivyozungumza tangu mwanzo kwamba mimi nilikuwa narudi nyumbani, ilikuwa mida ya saa 3 hivi usiku na nilikuwa narudi nyumbani. Sasa nimefika pale getini, naona vijana watatu wanakuja, tena wanakuja kwa haraka sana. Mi nikaona kwamba vijana tena walikuwa wamebeba nani, walikuwa wamebeba masilaha kwao, nikaamua nijitetee kama mtu ambaye anataka kujeruhiwa kama mbunge, yeah. Nikajitetea, nikachomoa, wanataka kukimbia kama nawatishia, kumbe risasi bahati mbaya imemwelekea yule kijana kama miguu, yeah. Ndio hivyo, kama watu wanasema kwamba labda walikuja siku ni wanavyosema sijui, ila mimi ninavyojua ni watu ambao walikuwa wananivamia, ni wezi, ni wadudu. Kama wanielewi sawa, ila mimi ndo nasema hivyo.
Ah, sema mheshimiwa, upo sahihi kabisa kuongea hivyo. Haiwezekani watu waje saa 3 ya usiku nyumbani kwa mtu afu sio wetu wenyeji afu wanakuja na masilaha. Hata mimi ningefanya hilo jambo, ila mheshimiwa, uko poa kabisa, na tunaenda kuielimisha nchi kwamba Dogo Janja, mheshimiwa Janjaro hana kosa jamani, tumwelewe Janjaro kwamba hana kosa. Wale vijana ni wezi, walikuwa wanaenda kuiba, wanaenda kumkaba mheshimiwa diwani. Kwa watu ni jia zitu za watu na wivu, wanataka na makasi, wana makasiko yao, wanataka wamuumize. Sawa. Kwa hiyo Janjaro, wewe si wazi mheshimiwa, ili jambo limeshafika kwangu litakuwa sawa kabisa.
Oya manager, sikia nikwambie. Manager, tafuta watu special force, agiza watu special force wakawatafute watu wote nchi yote ya Tanzania wanaoniongelea vibaya mimi, iwe mtangazaji wa habari, iwe nani, social media zote. Ukiona mtu anaongelea vibaya mimi, teka mateka huyo, mlete ngali nalo huku aone cha mtema kuni kinaendeleaje, tunaishi naye huyo.
Sawa mkuu, sawa mheshimiwa, sawa msanii wangu. Ah, mimi nitafanya hivyo, nitatafuta hiyo special force. Kila mtu ambaye anakuongelea vibaya lazima akamate, atiwe mikononi mwetu na tutajua tunamfanya nini. Nimekuelewa, mheshimiwa Janjaro, diwani, mbunge wetu mtarajiwa. Sawa sawa, nimekuelewa. Hilo jambo nitalifanyia kazi, usiwaze kabisa.
Okay, kesho tutakutana sehemu ambayo tunakutanaga. Ukishapata hicho kikundi cha special force, tukutane sehemu ambayo tunakutanaga, ni wape maelekezo na watu gani ambao kuwafuata. Sitaki mchezo mwaka huu. Ubunge lazima tunachukua, na sitaki mtu ambaye anaongeaongea vibaya vibaya kunihusu mimi, yeah.